Jamani, karibuni sana. Kwa majina naitwa Samuel Owino. Samuel Owino ni nurse and midwife.
Okay.
Ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mzee Owino.
Ndio.
Ndio. Hivi na hivi.
Afu uje naongea na medical personnel
Lakini
Afu sasa si dokta.
hapa. Huyu si ndo doctor sasa mwenyewe.
Kwa leo. Yeah.
Yani kila mtu hospitalini ana kitengo chake. Yani kila
Ndio.
Thank you.
mtu ana professional yake.
Ndio.
Yeah.
Mimi nikifika nikiwa mkunga nitafanya majukumu yangu ya ukunga.
Ukunga.
Sijui umeelewa. Dokta naye pia atafanya majukumu yake ya nini?
Ya
Ya
Ya udokta.
udaktari.
daktari. Day ambao niliamua na achana na masuala ya kazi. Unajua kazi bwana, tunasema kwamba ni safe haven risk.
Ndio.
Tunasema kwamba ni sehemu ambayo unaenda mwenzako atakubebea risk.
Mm.
Yani kwamba wewe kila mwisho wa mwezi unachungulia zako benki na unafanya matumizi.
Kabisa.
Nafikiri hata wale coach wa masuala ya financial inabidi wakizingatie sana na waguse hizi point, kwa sababu watu wengi wanapotea kwa sababu ya lack of preparation.
Mm.
Nafikiri ngoja tuweke awareness ili watu wengine wasije
Okay.
Kabisa.
Okay.
wakachanganya baadhi ya mambo.
Kabisa.
Sawa sawa.
Safari ya trading always, unapoanza point A ni kama vile unaingia kwenye career mpya.
Mm.
Sahihi.
Mwanzoni mindset yangu ndio ilikuwa hiyo ya kwamba bwana BMW ni gari ambayo naweza nikaipata ndani ya miezi 6 nikikaza tu vizuri.
Mm.
Nilichokuja kukutana nacho, sina mtaji namba moja.
Do.
Maarifa yalikuwa yako very poor kwa sababu nilikuwa na bagaiza na video za YouTube. Sasa ndo tunaingia kubeba mizigo, ndo unaanza sasa kupata support.
Mm.
Hapo unapoanza maisha kwenye level yoyote ile, usipende kulalamika.
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Watu wanaokuacha wana sababu zao za kukuacha.
Sawa sawa.
Usiwalaumu, na wao pia ukipata wasikulaumu.
Mm. Mm. Wasikulaumu. Sawa sawa.
Mimi bwana, past history yangu hainiumizi sana, ila waga inanifurahisha na kunipa moyo kuona kwamba naweza nikafika mbali zaidi.
Mm.
Ndio.
Kuona kwamba nilitoka nikiwa nabeba mifuko ya lambo, nikiwa nachoma mahindi, nikiwa nauza karanga, nikiwa mdogo wangu ana mpaka aoshe magari kaoshi ili anitumie 3,000 mimi niweze nikala msosi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, ishi kwenye level yako.
Umeamua mwenyewe. Sure,
Sawa sawa.
Yaani usianze kuanza kupambana au kushindana na maisha ya mtu fulani.
big time.